Ya, mashallah, hata kama hii video inakaa funny, mashallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa video hii ya kwanza niliongea nikawaambia hao wanawake wetu wangefanya tizi nyumbani, wangeita mtu mwanamke mwingine afanyiwe tizi nyumbani, kwa sababu hii nguo amevaa inatoa funny, yaani wanaonekana funny. Lakini nimekuja tena kutoa video ya pili ya kupongeza hawa wanawake wetu ambao wameenda kufanya gym wakivaa dira au wakivaa hijab ambao wamewafunika mpaka chini, so wako ndani ya tizi wanarukaruka na wako na hijabu zao, mashallah. Kwa sababu gani? Wametii dini, wameficha uchi yao, wamekuwa na heshima yao kama Waislamu, wamekuwa na heshima yao kama wasichana, kwa sababu hii ingekuwa upande ile nyingine wangekuwa hapo kwa half naked, quarter nguo. So hapa alhamdulillah, alhamdulillah kuwa jazakallah heri kwa masista zetu, wamefanya kitu maana sana kuonyesha watu umuhimu ya kuficha uchi yako, wameonyesha watu umuhimu kufuata dini, wameonyesha heshima muhimu ya kujitambua wewe ni mwanamke, muhimu ya kujionyesha, hata kama umevaa dira, hata kama umevaa ninja, hata kama umevaa niqab, bado unaweza fanya gym. Wameonyesha mlimwengu nguo zote bado unaweza fanya no tizi, nguo zote bado unaweza nenda no mazoezi. Ameprove hiyo pande ile ingine, si lazima utembee naked ndio uende tizi, si lazima umix na wanaume ndio uende tizi. Ameonyesha hata hizi nguo zetu pia tunaweza fanya no tizi, hata hizi nguo zetu pia tunaweza ruka nayo, hata hizi nguo zetu pia tunaweza spring nayo. Ameonyesha mlimwengu nguo zote unaweza fanya no tizi, ni vile tu mind yako imesha set, unataka kutembea uchi, unataka kuvaa kama mwanaume, mind yako imesha set hivyo. Lakini nashukuru hao dada yetu, nashukuru hao dada yetu wametuonyesha heshima ya kufuata dini, wametuonyesha heshima ya kujitambua au ni wanawake na mwili yao ni private, na mwili yao lazima ichungwe, na mwili yao lazima isitiriwe.